Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, wasaa mwingine tena ambapo habari za kimichezo pia zinapata kuchukua nafasi, tukiwa katika dimba la Amani Stadium. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya hapa visiwani Zanzibar, kanda maalum ya Zanzibar, miamba miwili ikiendelea kuoneshana kazi ya ziada. Na wazungumzia Kipanga lakini pia Miembeni City, dakika zikiendelea kuyoyoma kweli kweli, mashabiki wakiendelea kupata hamasa jinsi gani Miembeni City wataweza kujinasua mara baada ya kutandikwa mikwaju 2-1, na dakika hiki kipindi cha pili kikiendelea kukatika kwa mbali kabisa. Namuona kocha Rashid Lato huyu wa Kipanga akiendelea kutoa maelekezo mawili matatu ili vijana wasiweze kuruhusu goli hili kuweza kurejea. Bado mpira umekuwa ni wa kasi, lakini nguvu kiasi pia. Watu wawili wamekwisha pasuana vichwa katika kipindi cha kwanza, na tunaweza kumuona moja kati ya vijana hatari kweli kweli yuko pale akiendelea kugangwa pia. Bado dakika zinayoyoma, vijana wa Miembeni City wanajaribu kupanga mashambulizi ili kuweza kuona kama wanaweza kuuchomoa msumari huu. Namuona Coach King pia akijaribu kutoa maelekezo mawili matatu ili waweze kuhakikisha kwamba wanaweza kuchomoa au la kuweza kutoka sare katika mtanange huu. Ni mtanange wa mapema, umeanza pale majira ya saa 8 kamili, lakini mara baada ya kukamilika mchezo huu pia kutakuwa kuna shughuli nyingine baadaye, wakati maustaz wa chuoni watakaporejea dimbani pia kwenda kujaribu bahati yao nyingine. Nikukumbushe tu kileleni kabisa mwa ligi bado vijana wa JKU wameendelea kufungana alama na vijana wa Black Sailors, mabaharia weusi hawa, lakini bado KVZ atakuwa na nafasi endapo atakwenda kufanya vizuri katika mchezo wake unaofuata. Imebakishwa sana dakika takriban 3 hivi kabla mchezo huu kukamilika, na mara baada ya hapa tutajaribu pia kutafuta nafasi kuzungumza na walimu wakuu wa vilabu vyote viwili ili kuweza kuona jinsi gani ipo hivi. Ni benchi hili la wale wachezaji wa akiba kwa upande wa Miembeni City wakijaribu pia kutazama jinsi gani jahazi lao linaendelea kuzama. Hawana historia nzuri tangu msimu huu uweze kuanza, historia yao inafanana sana na vijana wa Charawe, na punde pia tunakwenda kuzungumza pia na mwalimu mkuu wa Kipanga hapa, na ikiwezekana tuweze kumtia mikononi Coach King pia atuelezee nini haswa kimeweza kutokea katika mchezo huu, lakini pia kwa upande wao vijana wa Kipanga nini chachu ya mafanikio haya pia.
Kwa kweli chachu ya mafanikio leo tulikuwa tuna akiba moja nzuri sana. Tuliwatizama wapinzani wetu. Wapinzani wetu walikuwa wana advantage ya speed na agility, yani wepesi na wana uharaka. Lakini sisi tukafanya mazoezi ya strength, yani nguvu. Kwa sababu Kipanga ina wachezaji wadogo wadogo, unaweza ukasema ukitizama average ya miaka yao ni under 20, under 22, under 17. Sasa kila wakipata uzoefu wa ligi na kila wakipata mazoezi makubwa ya Premier, wana gain kitu ambacho kinaitwa experience na good performance inakuwa nzuri sana.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, punde tu mchezo kati ya vijana wa Kipanga pamoja na vijana kutokea pale katika maeneo ya Miembeni, nazungumzia Miembeni City, mchezo wao ndio umekamilika, mzunguko wa 7 ama raundi ya 7 hii, waungwana wakijaribu kuzisaka pia zile alama tatu muhimu. Ni kusihi usisite kuendelea kusubscribe page yetu pia ambayo ni KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu. Ni mimi mtangazaji wako Simon Charles Kisinza.